Nyumba za Allah lazima ziheshimiwe, na nyumba za Allah ardhini ni misikiti. Kwa hiyo yatakikana iheshimiwe, usafi uzingatiwe. Bali katika Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufanya jambo ambalo lilionyesha kunyanyua heshima na hadhi ya watu wenye kufanya usafi wa misikiti. Ingawa leo hii katika jamii tulionayo na Waislamu wa leo hii anaweza kuonekana mtu mwenye kufanya kazi hiyo kama ni mtu dhalili kabisa, asokuwa na maana. Kulikuwa na mama mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya usafi wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kanat imra'atun sauda taqumu almasjida. Huyu mwanamama alikuwa akisafisha msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yalipomfika mauti yake alifishwa usiku na masahaba wakamzika, wala hawakumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna sababu ya kumsumbua Mtume, tumzike. Akafanyiwa yale mambo ya msingi ya kufanyiwa, akazikwa. Baada ya muda Mtume hamuoni, akauliza vipi yule mama, mbona simuoni? Akamwambia Rasulullah, matat, alikufa tukamzika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha kuwalaumu, mbona hamkuniambia? Dulluni ala qabriha, hebu nipelekeni nionyesheni kaburi lake liko wapi, mmemzika wapi? Wakamuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamswalia. Swala ya jeneza manake ni dua, Mtume akamuombea dua maalum, shafaa. Wanawazuoni wanasema hii inaonyesha fadla na utukufu wa mtu mwenye kuihudumia au kuzihudumia nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala.